Wote namna mikono juu. Hapana, apandishe juu huku. Kofi na vigelegele. Na vigelegele. Huku. Tunaomba tulioko barabarani tuje huku wote. Simameni huku. Kamanda. Tunaomba sogee huku wote. Pale tuwatambue uwepo wako, karibu sana. Karibu meza kuu, katibu wa vijana kata MC namba 2. Asante sana DJ. Asante DJ.
Huyu ndio diwani wetu wa Chama cha Mapinduzi. Pendeza oye! Pendeza oye! Kura zote za udiwani ziende kwa nani? Wanaompenda Pendeza nyoshe mikono juu. Hiyo safi sana. Kura za ubunge zote ziende kwa nani? Asanteni sana. Jembe letu Magufuli mnalijua? Kitendawili. Nani rais bora Afrika? Nani rais mbunifu? Rais gani kapigana na corona kwa kishindo? CCM oye! Wangapi wanampa kura Magufuli? Asanteni sana. Sasa ngoja nimpe ndugu Pendeza aseme machache, maana muda umetupiga chenga sana.
CCM oye! CCM oye! Kabuku ndani safi! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Baba Mheshimiwa Mwenyekiti, nichukue nafasi hii kuwashukuruni viongozi mbalimbali ambao mmefika kwenye shughuli yetu ya uzinduzi wa kampeni kata ya Kabuku ndani. Nawashukuruni sana, asanteni. Lakini pia nichukue nafasi hii kwa wananchi na wanachama wote wa kata ya Kabuku ndani, kata ya Kabuku na maeneo ya jirani. Niseme kwa niaba ya uongozi wa Chama cha Mapinduzi kwenye kata hii, nawashukuruni sana kwa mahudhurio yenu mazuri. Mmeonyesha wazi na mmeonyesha dhahiri kwamba tunakipenda chama chetu na mnatupenda sisi wagombea kwa nafasi ya udiwani, ubunge na urais kupitia Chama cha Mapinduzi. Asanteni sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, nitakuomba unisamehe kidogo. Najua muda umekwenda, lakini kuna watu wawili nitakuwa sijawatendea haki kwa umuhimu wao kwangu na kwenye kata hii kama hawata japo kusimama tu kupunga mkono. Wa kwanza ni muombe kaka yetu Kaka Agostino Mpasi asimame atupungie mkono, walau aonekane na yeye yuko kwenye hadhara hii. Lakini wa pili ni rafiki yangu, ndugu yangu, wajina wangu, yeye ametoka Handeni akasema hapana, wajina wangu leo anazindua, niende, sio halmashauri ya ni Handeni vijijini, lakini niende kwa wajina wangu na mimi nikamuunge mkono Bwana Abdalla Chihumpu. Karibu wapungie wananchi wa kata ya Kabuku ndani. Baada ya maneno hayo, Mheshimiwa Mwenyekiti, niseme sisi kata ya Kabuku ndani katika kipindi cha miaka 5 Toka 2015 hadi 2020 serikali hii ya Chama cha Mapinduzi chini ya mwenyekiti wetu wa CCM Dr. John Pombe Joseph Magufuli imetufanyia mambo mengi sana ya kimaendeleo. Mheshimiwa Mwenyekiti, na mkutano huu kwenye kata hii tumepata zaidi ya shilingi milioni 70 tukachanganya na nguvu zetu kukamilisha mradi wa vyumba vitatu vya maabara katika sekondari yetu ya Kabuku. Ni jambo kubwa sana ndugu wananchi. Lakini si hivyo, hapa Kabuku mjini tulipata pesa kiasi cha shilingi milioni 11,453,000 kwa ajili ya umaliziaji wa vyumba vitatu vya madarasa kwenye shule ya Kabuku mjini. Bado ni mambo mengi toka serikalini, lakini vikundi vyetu vya vijana na wakina mama katika swala zima la mikopo ili 10% kwa maana ya vijana, wakina mama na 2% ya walemavu, pia tumepata kiasi cha shilingi milioni 45. Kwa hiyo lazima tuishukuru serikali ya Chama cha Mapinduzi kwa haya iliyotufanyia. Lakini Mheshimiwa John Sallu, nikuhakikishie watu wa Kabuku ndani wana imani kubwa na Chama cha Mapinduzi, wana imani na mimi, wana imani na wewe, wana imani na Mheshimiwa Magufuli, lakini wanalo jambo ambalo wao wanaona bado halijatimia. Kwenye kata hii, Mheshimiwa John Sallu, tunalo tatizo kubwa la umeme kwenye vijiji vyetu vyote ambavyo tuna vitongoji 43, ni vitongoji 7 tu ambavyo vinapata umeme wa uhakika na maeneo mengine bado hatujapata umeme. Nikuombe, ni injinia tena injinia unaohusiana na mambo ya umeme, basi baada ya tarehe 25 tukajumuisha nguvu zetu, uende bungeni ukaisemee kata hii na yenyewe ipate umeme. Lakini tunayo changamoto ya mabarabara yetu. Mheshimiwa, jana tumepita na wewe kwenda Chogo kwa Mdami, una gari lile lina springi nzuri, lakini mwisho wake tulipofika kwa Dikwazo uliniambia, mheshimiwa, ile barabara imechoka, inahitaji tuifanyie kazi. Nikuombe kwa sababu umeona ni sehemu ambayo inatupa kipato kikubwa kule, basi twende tukaipiganie, na kwa sababu tayari imeshatangazwa tenda kwa ajili ya barabara ile, tusimamie, ikiwezekana kabla ya mwezi wa 10 kazi ionekane imeanza. Ipo barabara yetu ya kutoka hapa kwenda Mgambo JKT kupitia kwa Maruli Majani Mapana kwenda Gendagenda, na yenyewe imetangazwa tayari, iko kwenye mchakato. Niombe tuendelee kushirikiana na uongeze nguvu barabara hizo ziweze kutengenezwa kwa wakati. Changamoto ya maji, nishukuru viongozi ambao wameiongelea. Ni changamoto kubwa sana ambayo kiukweli ipo zama na zama, lakini ni vema sasa kwa uwepo wako, kwa imani kubwa tulionayo kwako, uende ukawasemee watu wa kata hii ili changamoto hiyo iweze kuondoka. Mheshimiwa Mwenyekiti na Mheshimiwa mgombea ubunge, tunazo changamoto nyingi sana, lakini kwa kuwa muda sasa umekuwa ni mfinyu na wewe naamini unaongozwa na vyombo vya usalama, niseme yapo mengi tutakupa ili uweze kuyatekeleza kwa maana ya kutoa huduma kwa wananchi wa kata hii. CCM oye! Asanteni sana.